Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu.
Sasa basi, sema sasa basi, sema tena sasa basi.
Sasa basi. Sasa basi.
Sikia, kama ni kuonewa, umeonewa sana, umeteseka sana, umeonewa mno, umezungushwa kwenye mlima huu, yatosha sasa.
Yes.
Anasema sasa basi. Ehe, basi nini?
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu
Hakuna hukumu ya adhabu
juu yao walio katika Kristo Yesu.
juu yao walio katika Kristo Kama umeokoka, unampenda Yesu, hakuna adhabu juu yako tena kwa jina la Yesu.
Yesu. Ndio. Amen.
Ninasema hakuna tena adhabu juu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama kuna adhabu uliipitia mwaka 2023, adhabu ya magonjwa, adhabu ya mateso, adhabu ya kilio, adhabu ya maskini, adhabu ya kukataliwa, adhabu yoyote, ninatangaza asubuhi ya leo nikiwa kwenye madhabahu ya ushindi na uponyaji, ninatangaza kusema ya kwamba hiyo adhabu mwaka 2024 haitakuwa juu yako tena kwa jina la Yesu. Haitakuwa juu yako tena. Nasema haitakuwa juu yako tena. Haitakuwa juu yako tena. Haitakuwa juu yako tena. Piga Yesu makofi.
Hey.
Sema tena.
Yes.
Unaweza piga picha mwezi wa 6 ulipitia nini?
Of course.
Unaweza kupiga picha mwezi wa 3 ulipitia nini?
Yes.
Mwezi wa 8 ulipitia nini? Mwezi wa 9 ulipitia nini? Mwezi wa 10 ulipitia nini? Unaweza kupiga picha. Sikiliza sasa basi. Amina.
Yes.
Sema amina kwa Bwana. Ndio maana hakuna mtu anayetamani maisha ya nyuma ayapitie tena.
Amen. Yes. Hakuna.
Ukikumbuka mwaka juzi ulipata ajali, upitie tena?
Hapana.
Hakuna. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio ndani ya Kristo. Wangapi? Sio maanake wote mko ndani ya Yesu, hakuna hukumu ya adhabu. Ndio maana kama kuna mtu yuko hapo hujaokoka leo, mpe Yesu maisha yako. Tunatengeneza mwaka mpya hapa.
Amen.
Sema tena amen. Na mimi nimwambia Mungu mwaka huu tubarikiwe sana.
Amina. Amen.
Ushangae, sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amina.
Amen.
Mchungaji anataka kuona ukifanikiwa kiroho na kimwili pia.
Yes. Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Hatufanikiwi tu kiroho, mpaka kimwili tufanikiwe. Uwe na kitu cha kuonyesha. Umefanikiwa nini? Unaonyesha. Sema tena amina. Hata ukimwambia Yesu anabariki, akikuangalia umebarikiwa. Ubarikiwe, uwe na kitu kusema. Sema tena amina kwa Bwana.
Amen.
Ya. Uwe na kitu cha kusema ili katika hicho umuone Mungu kwa matendo. Sema tena amina kwa Bwana.
Amen.
Nyosha mkono wako, sema ee Bwana.
Nitasoma. Naye Yesu akisha kupaza sauti yake tena kwa nguvu,
Naye Yesu akisha kupaza sauti yake kwa nguvu. Nachelewesha.
akaitoa roho yake.
Angalia, yeye mwenyewe akafanyaje?
Akaitoa roho yake.
Akaitoa roho yake.
Na tazama,
Na tazama, ukiona Biblia inasema na tazama, anataka uwe makini ili ulijue hilo jambo. Na tazama. Haya, tazama sasa.
na tazama, pazia la hekalu likapasuka
Pazia la hekalu likapasuka
vipande viwili toka juu hadi chini,
vipande viwili toka juu hata chini.
nchi ikatetemeka,
Angalia, nchi ikatetemeka.
miamba ikapasuka.
Angalia sasa, miamba ikakumbuka hapo mshua yuko msalabani.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Miamba ikapasuka.
Makaburi yakafufuka,
Jamani, makaburi yakafanyaje?
yakafufuka.
Yakafanyaje?
Makaburi yakafunuka.
Waliolala.
Subiri kidogo. Sasa ni vizuri anaposoma na wewe pia soma. Mwingine hata usome, unasikiliza tu unasema eh eh. Unakubali yaani kila kitu wewe unasema eh, ndio ndio. Na wewe soma huko kwako. Hebu makaburi yakafunuka
Makaburi yakafunuka,
Ndiyo, hiyo yote ni faida ya Yesu kufa msalabani.
ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
Ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Haisemi wasio watakatifu, ni watakatifu tu ndiyo iliyofunuka mwanangu. Sema tena amen.
Amen.
Ndio maana maandiko yanasema heri wafu wafao katika nini?
Katika Bwana.
Ndugu, kuna maisha mengine baada ya haya. Sema amen. Sema tena amen. Watu wengi hawazungumzii kifo. Kifo kipo. Sema amen.
Amen.
Hatuishi milele hapa.
Yes.
Sema tena amen.
Amen.
Hapa tunapita, tunaondoka. Sasa wengine ni kama wamefika. Na kuwepo kwetu hapa tunatengeneza kesho yetu. Sema tena amen.
Amen.
Kuna mtu anasema, mchungaji, usiongee mambo ya kufa bwana, sisi hatutaki kufa. Lazima ujue yote, sema amina.
Amen.
Kwa sababu hapa yapo.
Yapo. Tutakufa.
Hatufi, tunalala. Sema amina. Tunalala, sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea hapo, anasemaje?
Amen. Nao wakisha kutoka makaburini mwao
Angalia Yesu alipokufa kwanza, pazia la hekalu lilipasuka pale mbili. Na hiyo pazia ilikuwa inatenganisha. Anayeingia humo ndani ni kuhani tu. Tena kuhani mwenyewe alikuwa anafungwa kamba. Kama na dhambi anakufa huko, wanakata kamba. Sasa ile pazia ikapasuka pia. Maana yake kila mmoja ana uwezo wa kuingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya nani?
ya Yesu.
Ya Yesu. Ndio maana unaweza ukasema leo hii nataka niongee na Roho Mtakatifu. Najifungia ndani wenyewe na Roho Mtakatifu. Napenda wale watu wabishi wenye ufahamu, wenye ufunuo. Anasema anachukua viti viwili, anachukua kimoja kimoja, anakaa kwenye kiti. Anambia Mungu, kaa hapa tuongee, kaa hapa. Kaa tuongee hapa. Ukiangalia hakuna mtu na kiti. Mungu anasikia, anakuja hapa anakuambia, ulisema kwa habari ya haki zangu. Unaongea naye, sema amina. Au unasema Roho Mtakatifu nakuita leo. Leo nataka tuzungumze. Uanze kuomba, utasikia nguvu inashuka, utaanza kulia, wengine machozi, machozi ya furaha tu mwanangu. Unasikia mzigo wa kuomba. Sikia, watu wengine ni wakavu, hata machozi hayatoki. Wakavu, wakavu. Huo ukavu uondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema huo ukavu uondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Unashangaa Roho Mtakatifu anashuka. Angalia, jana nikiwa pale fellowship naongea na mama mmoja, nikamwambia, mchungaji, hebu niambie hiki kitu. Siku moja nilikuwa naomba. Naomba. Mara ghafla nikasikia ulimi uko sasa sielewi ni nini. Mara ghafla nikaona mwili wote wa moto. Wa moto. Nikatoka hapo nikaenda kujimwagia maji. Akaenda kujimwagia maji. Nikamwambia, huyo ni Roho Mtakatifu amekuja. Takiwa uendelee kuomba. Kwa sababu yeye hushuka kama moto, hushuka kama upepo. Sema tena hivi. Wengine tunapoomba wanasikia midomo, wanasema huyu upepo ni toka, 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 toka. Kumbe unatakiwa uendelee kuomba. Sema amina. Ndio maana Roho Mtakatifu yupo karibu yako zaidi ya nguo zako. Anatamani aingie kwako wewe mgumu. Na wewe tena unamtafuta. Hujui kama nakutafuta. Hakuna hata siku moja umeingia ndani uombe useme Roho Mtakatifu yuko hapa. Karibu. Ufumbe macho utafakari uwepo wake. Alikokutoa umeitoa mbali Roho Mtakatifu. Utafakari basi. Yaani wewe ukiingia tu kwenye maombi, Bwana umenisahau. Hujafanya hii jana. Juzi naumwa, angalia. Juzi natembea misa kichomi hapa. Cha nini kichomi? Maombi yako hayo. Hakuna hata siku moja umekaa nyumbani mwa Bwana umshukuru tu Mungu, useme oh haleluya, matendo yako ni makubwa kama nini, yanatisha. El Shaddai, heshima zina wewe na utukufu Ninaungana na wenye uhai wanne wanaosema unastahili kuinuliwa. Naungana na wale wazee 24 wanaosema unastahili sifa na heshima na utukufu. Naungana na ile miti inayoinama na kuinuka, na mimi niko pamoja nayo mbele ya kiti chako cha enzi. Pokea heshima.
Yaani hata siku moja ukiingia maombi, Bwana
Nikumbuke, nikumbuke sasa. Ulipasua bahari ya Shamu, ipasuke sasa.
Ndio maombi yako kila siku hayo. Jamani, nani anapenda kuomba kila siku? Kila siku muombe, hata kusifia hakuna. Sema tena hivi. Hata kusifia hakuna, unamuomba tu kila siku. Nitendee haki yangu. Kila siku sasa. Hakuna hata umsifie basi, umwambie, oh, leo siombi. Namshukuru Mungu kwa matendo yake. Oh, haleluya. Umenivusha. Wengine wanaomba siombi. Yaani hata kama yeye anaumwa kadogo tu anasema kawaida yake. Mwingine alienda kusalimia anaumwa, alipokuta wagonjwa anasema, jamani basi bwana, sina tena. Ndio amekuta wagonjwa hivi, anapona hapo anaondoka. Jamani basi. Nilikuwa nimekusalimia lakini basi tena. Hata kadogo tu unasema unaumwa. Vingine visalau. Kiambie wewe nakusaidia. Alafu achana nacho. Lakini kikiona unakiwazia sana, ndio kinaongezeka. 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 Nakwambia. Yaani alafu hiyo hali inakwambia ugonjwa mkubwa mkubwa. Unaanza kuwaza itakuwa hiyo. Lakini ndio hizo. Alafu unauliza, hivi mtu mwenye ugonjwa fulani anakuwa na dalili gani? Alafu unaangalia zinafanana unaosikia hivi. Shetani usipoangalia atakuzembeza mlango. Atakugeuza huku utaenda twende. Atakupeleka wengine mpaka mavi wanakula uongo, anakuambia hii. Kula mavi na unapona na anakula. Hati ya mashtaka imefutwa, sema amina.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Nyosha mkono wako sema ee Bwana. Sema amina. Natangaza kwa kufa kwa Yesu, kilichokufa cha kwako kifufuke kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema kifufuke, sema amina.
Amina.
Ile nyota yako irudi kwa jina la Yesu.
Amina.
Uwezo wako urudi kwa jina la Yesu.
Amina.
Ule uwezo wa kufikiri urudi kwa jina la Yesu.
Amina.
Ninarejesha kwa damu ya Yesu Kristo.
Amina.
Yaani kuna mtu ni mpambanaji. Yaani hata akija kwako kumwazima hela, unamwazima biashara, maana unampa. Si ndio? Unasema mimi sina wasiwasi huyu mpambanaji. Unashangaa siku anaharibikiwa, wewe unajiuliza, huyu sio maisha yake huyu. Huyu mpambanaji mbona huyu? Siku hizi imekuwaje? Hata kutoka ndani hataki, yuko tu ndani. Na hajui kama kafungwa. Watu wengi hawajui kama wamefungwa, hata kama kafungwa. Ni maombi yangu, mtu yeyote aliyefungwa huwa anafungwa kupitia damu. Sema tena amen. Anafungwa kupitia nini? Kupitia damu. Kwa sababu hiyo damu iwe ni damu ya kuku, ya mbuzi, ndio inapelekwa kwenye madhabahu. Madhabahu za kiganga. Wanapeleka pale. Alafu mtu anashtakiwa. Alafu hiyo damu sasa ndio inafanya kazi, ndio inafanya wewe ukae kwenye hiyo madhabahu, iwe ni ya kiganga ni ya nini? Vitu vyako vinaharibika. Kwa sababu uko kwenye madhabahu. Ni kama mtu amekupeleka kwenye hiyo mahakama. Lakini sasa sikiliza, Yesu akaona ili watu wangu hawa niwafutie hiyo hati ya mashtaka, lazima mimi mwenyewe. Ndio maana Mungu akamtoa mwanawe wa pekee awe dhabihu, kwa sababu hakuna damu nyingine yoyote inayoweza kushinda damu ya Yesu. Sema amina. Sema tena amen. Hakuna tena Yesu peke yake. Ndio maana lazima utambue na ujue kwamba kama walikushtaki mwaka 2023, 2024 ni mwaka wa kukaa kwenye nafasi yako, kwenye uhalisia wako, yaani vile wewe ulivyo uwe. Sema amina. Kuna mtu amefanikiwa, haikutakiwa afanikiwe, ila anatumia mafanikio ya wengine. Ndio maana mwaka 2024 tunawanyang'anya kila mmoja akae mahali pake.
Tena amen. Ninatangaza hicho kibali kiwe juu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema kiwe juu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Ndio maana nikasema lazima Ijumaa tuje hapa tuombe.
Yes.
Sema tena amen. Sema tena amen. Ndio maana sisi tunakuwezesha tu, lakini kwa sehemu kubwa ni wewe unaitengeneza. Sema tena amina kwa Bwana. Sema tena amen.
Amen.
Omba ruhusa. Kuna watu wanaomba Bwana. Sasa kwa mfano kama mkesha, mkesha wewe ni kazini, kweli sio kweli? Umetoa kazini, mkesha. Mkesha gharama yake ni usingizi, kweli sio kweli? Kujikata. Hivi mtashangaa watu wote watakuja. Si maajabu hayo. Wangapi wiki hii umefunga? Nyosha mkono. Wiki umefunga. Wiki umefunga. Wiki hii umefunga. Sema amina. Kwa hiyo kuna wengine tusipotangaza mfungo hafungi. Kweli sio kweli? Jamani. Ndio maana Ijumaa tano wengine tumefunga hapa. Sema amen. Yaani ibada Jumatano ndio kufunga. Usile nyama. Sio tu nyama, chakula chochote. Sema tena amen.
Amen.
Juma ngapi hiyo?
Jumatano.
Jumatano tutakuwa ni ibada ya maombi. Tunaomba hapa. Kila mmoja aombe. Nakwambia huu mwezi wote tunatengeneza mwaka wetu. Tuliopitia mwaka 2023 yatosha. Sema amina. Wengine tumelia mno. Tumeumia mno. Mwaka kesho lazima uwe ni mwaka wa furaha jamani.
Yes.
Uwe ni mwaka wa kicheko. Sema tena amina. Sasa lazima utengeneze. Lazima utengeneze hicho kicheko. Siku moja nikawa kwenye gari na watu fulani, tukaenda mahali pale, nikapaki gari, nikaingia ATM. Nikawa natoa pesa. Wakati nimerudi akaniuliza, kwa hiyo ukiwa na kadi tu unapata hela. Ukiwa na kadi unafanyaje? Upate hela bila kuziweka. Kweli sio kweli? Ni mpaka ufanyeje? Sasa wengine wanatembea tu, mchungaji, mchungaji ongeza maombi, ongeza maombi. Hatuongezi maombi. Aise, kazana, kazana. Inakaribia karibia. Hatukazana, ndio tukazane wote. Sema tena amina. Njoo tukazane wote. Njoo tuombe wote. Na Mungu asikie sauti ya kwako. Si ni kweli jamani? Sema hakuna hukumu tena.
Hakuna hukumu tena.
Hakuna hukumu ya adhabu.
Hakuna hukumu ya adhabu.
Hakuna hukumu tena.
Hakuna hukumu tena.
Katika jina la Yesu.